Haji Manara amefanyiwa mahojiano wiki hii kwenye kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM ambapo amezungumza vitu ambavyo ni vizito na watu labda walikuwa hawafikirii. Kwa mara ya kwanza anasema kwamba RUSHAYNAH alimuoa ili kumuumiza mwanamke wake Ruby. Hakumuoa kwa sababu eti alimpenda ama kwa sababu ya mapenzi.
Leo nawapa siri moja. Na Sama atakuwa shahidi. Siku kama mkimuuliza atawaambia. Mimi sikuwa nataka kuoa mke wa pili.
Hebu ongelea hapa kwenye maiki baba, mambo mazito hayo.
Ongelea kwenye mic hapo. Umbea mnaupenda.
Kwenye maiki baba, kwenye maiki.
Sogea mbele hapa. Nilipe basi. Sasa hii umbea kama ule pamniwekee mzigo milioni 100.
Usijali. Wewe na tungepata tungekonda si leo.
Anasikia?
Ehe.
Haya. Zama wakati kutaka kabisa.
Ukutaka kuoa mke wa pili.
Kabisa kabisa. Lakini unajua wale wanawake ambao ukirudi nyumbani hiki, yani huna ile furaha, yani ile amani. Na mimi nilikuwa nampenda kweli Ruby. Kwa hiyo nia yangu ni oe. Unajua sisi wakati mwingine tunasema naoa huyu ili nimtie adabu ajirekebishe.
Ajirekebishe.
Kwa sababu kuna vitu nilikuwa mimi kulalamika, simu kupekuana, yani maisha yani si unajua?
Mnatutiaga adabu.
Yani maisha kupekuana, maisha huna raha ukirudi nyumbani, hiki complain hii. Nikaona kwa nilivyompata yule, nikasema hivi nioe. Dadangu Zama akanifuata. Tukakaa karibu 2 hours. Zama ni rafiki yake mkubwa sana. Of course sio alikuwa, amekuwa rafiki yake baada ya kuwa na mimi.
Ndio.
Na nilimpenda sana, nampenda sana. Nikamwambia Zama sioi kwa sababu mwanamke nampenda. Wallahi nilimwambia sana.
Yaani yule Ruby, huyu wa pili Ruby.
Huyu wa pili. Na wakati namuoa huyu wa pili.
RUSHAYNAH.
Simuoi kwa sababu nampenda. Huyu ni fimbo ya kumchapia huyu ajirekebishe. Leo nawapa siri.
So huyo ni Haji Manara akisema kwamba aliamua kumuoa RUSHAYNAH ikiwa ni fimbo ama kama fimbo ya kumchapia mwanamke ambaye alikuwa naye Ruby. Kwa sababu ya inaonekana alikuwa ni mtu mwenye wivu, kupekuana simu na nini, mambo kama hayo. Sijui kama ni mwendelezo wa yale ambayo yalitokea siku chache zilizopita, wakirushiana vijembe, RUSHAYNAH akirusha cha kwake na voice note ya Haji Manara kusambaa pia akimsema RUSHAYNAH. Sijui, inawezekana ni mwendelezo wa hivyo na ndio maana sasa hivi Haji anaamua kuongea upande huu mwingine, au sio? Kama kutakuwa kuna mengine ambayo RUSHAYNAH naye anaweza kuja kuyasema, nafikiri ataiamsha tena ile back and forth, majibizano ya hapa na pale ambayo yalikuwa yanaendelea huko social media. Anyway, ndio hivyo, Haji kaamua kusema ukweli kwamba alioa kwa sababu ya kumkomoa mwanamke wake aliyekuwa naye na sio kuwa alimpenda RUSHAYNAH. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.